Tasha.
Muyaonapo mapigano ya dunia, muyasikiapo malumbano ya dunia hii, muyaonapo mapigano ya dunia, muyasikiapo malumbano ya dunia hii, tambueni mwisho wa dunia umekaribia. Tambueni mwisho wa dunia umekaribia. Tambueni mwisho wa dunia umekaribia. Tambueni mwisho wa dunia umekaribia.
Sikieni enyi wa Tanzania, Bwana amenituma kwenu, amenisemesha niseme neno hili. Mambo ya Nyakati wa Pili na ile sura ya 7 na mstari wa 14. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi Bwana anasema atasikia, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Kutupepeta pepe, Kutupepeta pepe,
Huyo ni Mungu anaiasa Tanzania. Anasema watu wachache wakijinyenyekesha mbele zake, Mungu atagairi mabaya, Mungu ataiponya Tanzania, Mungu atagairi. Maandamano hayatasimama wala hayatakuwa, kwa neno la Bwana wa majeshi. Baba, tusikie watoto wako, tunaomboleza usiku wa leo, tunanyenyekea mbele ya kiti chako.
Kutupepeta pepe,
Futa kwenye kitabu cha hukumu Tanzania.
Shetani ameingia Tanzania leo, kutupepeta pepe. Shetani ameivamia Tanzania leo, kutupepeta pepe. Shetani ameingia Tanzania leo, kutupepeta pepe. Shetani ameivamia Tanzania leo, kutupepeta pepe. Kutupepeta pepe.
Okay, Tanzania, lisikie neno la Bwana. Bwana anakuonya muda huu na saa hii, anasema anapokutizama katika macho yake anakuona ni mtu unayejiita eti ni jina lililo hai, lakini akikutizama mbele ya macho yake anakuona ni mtu uliyekufa. Tanzania umekufa, umeoza. Anapotizama uovu wa Tanzania, Mungu anakasirika, Mungu anawaka hasira, anasema tukaiimarishe misingi yetu Tanzania. Ah, Mungu amegairi, amegairi kama tusipotubu, amegairi kuisamehe Tanzania, lakini anasema tukitubu ataturehemu na kufuta dhambi yetu. Ndipo anasema ataandika majina yetu kwenye kitabu cha uzima na kutukili kwenye kitabu cha uzima. Tena anasema atakiri mbele za malaika zake. Hivyo ninakutangazia Tanzania, Mungu anasema tuimarishe misingi, mahali palipobomoka tukatengeneze. Dhambi zimefika mbele ya uso wa Bwana, uovu umefika mbele za macho ya Bwana. Mungu amewaka hasira, ameangusha machozi yake, ameangusha machozi mara tatu, anaonyesha atalithibitisha neno lake, maana anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza Tanzania.
Shetani ameingia Tanzania leo.
Tunakuombea kwa Bwana, acha dhambi, geuka Tanzania, nenda ukatubu, ili zije zile siku za kuburudishwa kwako.
Shetani ameivamia Tanzania leo. Shetani ameingia Tanzania leo. Shetani ameivamia Tanzania leo.
Pengine Mungu ataisamehe Tanzania.
Mungu ataiponya
Ninakuonya Tanzania,
kuonya Tanzania,
lisikie neno la Bwana, ukatubu na kuomboleza kama nchi ya Ninawi.
tubu na kuziacha kama nchi ya Ninawi.
Yona alipotangaza siku 40 alisema tu Ninawi utaangamizwa.
Naona alitangaza siku 40, alisema Ninawi itaangamizwa.
Ile sauti ilikuwa ni nzito.
Ile sauti ilikuwa si ya kawaida.
Tunaona kuanzia mfalme mpaka wanyama walifunga na kuomboleza, ndipo Mungu akagairi mabaya, Mungu akaisamehe Ninawi.
Tunaona jinsi mfalme mpaka wanyama alifunga na kuomboleza, ndipo Mungu akagairi mabaya. Mungu akaisamehe Ninawi.
Shetani ameingia Tanzania leo.
Tunaomba iponye Tanzania, ponya nchi ya Tanzania Bwana.
Kutupepeta pepe. Shetani ameivamia Tanzania leo.
Tunatubu, tunaomboleza Bwana.
Kutupepeta pepe. Shetani ameingia Tanzania leo.
Haleluya.
Kutupepeta pepe.
Yesu, rehemu Tanzania Bwana, ponya watoto
Shetani ameivamia Tanzania leo. Kutupepeta pepe.
Kama ulivyogairi nchi ya Ninawi, Mungu
wako Bwana. Oh, karabashakadara.
umesema wewe ni Mungu utupendaye.
Umesema wewe ni Mungu utupendaye.
Iponye nchi ya Tanzania.
Ponya nchi ya Tanzania.
Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu Bwana.
Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu.
Tuvike mavazi,
Tuvike mavazi ya utukufu tena, mavazi ya utukufu tena.
mavazi ya utukufu tena. Tusamehe Bwana.
Tusamehe Bwana, ponya Bwana.